Keiyo Kaskazini Adams Kipsanai amepinga vikali hatua ya kuweka kwa pamoja pesa zote za ufadhili wa masomo maarufu kama basari kwenye kapu moja, akisema kuwa pendekezo hilo litaathiri pakubwa maisha ya Wakenya ambao hawajiwezi. Akizungumza alipokuwa akipeana ufadhili kwa wanafunzi 500 ambao watajiunga na chuo cha kiufundi cha Kipsoen katika eneo bunge hilo, mbunge huyo amependekeza kuwa ni vyema kuainishwa kwa pesa hizo ili kila kitengo ambayo inapokea pesa hizo ishughulikie kitengo chake ifaavyo.
The issue of consolidating bursaries into one pocket that we don't know whom is going to manage and using which criteria. We are here today because we are using a very transparent way of distributing our bursaries, where members of the public wanakaa chini ya mti na wanaamua ni msichana mgani anasoma wapi na anaenda kona gani. Lakini mkituambia mnasanya bursaries ikae katika consolidated account, mtu ambaye ako Nairobi huko ajui kama mtoto ni orphan, ajui kama mtoto wazazi yake hawajiwezi ama ni wagonjwa. That one we will fight it to the end because we want bursaries to be controlled at the grassroots level kama vile tunafanya hivi saa hizi. Wewe unafikiri kama ingekuwa consolidated venye wanafanya, tutaweza kufanya program kama hii? Those people will give us excuses after excuses.
Nataka nipongeza wa MP Mheshimiwa Adams Kipsanai kwa wazo hii aliangalia na akaona ya kwamba ni vyema tupeleke vijana wetu kwa shule. Na mimi sitaki niwadanganye. There is no other route. Mimi ni kiongozi wenu na Adams ni kiongozi. Sisi tumefanya research. Hata watu wenye hawajafanya bado watakuja kujua ya kwamba kuna kitu hapa. Na pia nimeona opportunity kubwa sana kwa TVET.
Vijana wetu watahitimu hapa. Wakishahitimu watu wanataka waende wapi? Si ni waende hizo Germany na waende hizi affordable housing programs ambazo tuko nazo hapa, si ndio? Yes. Sisi Adams tunataka hii affordable housing ikikuja hapa, na inajua itakuja kama haijakuja, hawa vijana wenye wana acquire hizi courses, wacha ni wao watakuwa plumbers, wacha ndo watakuwa electricians wa kutengeneza hiyo affordable housing hapa Elgeyo.